Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Alikuwa amekata tamaa, ila anapokuja kuniona mtu kama yani anamuona kama Kisinda, amemuona kama Katonombe, au hata nikipita au akisikia sauti yangu anaona kama gari la Yanga linaunguruma, au kama Yanga gari la Yanga limepita. Kutokana na nini? Ushabiki. Kwa sababu mimi siongelei ile kimpira mpira, mimi naongelea kiyanga Yanga, na nimekaa kiyanga Yanga kweli ndugu yangu. Na ndio maana unanikutaga mimi Yanga ilipo nashinda mechi za mikoani, lakini taifa hapa tunaona hata hapa niliposikia taarifa kuna jezi zinazinduliwa, nimetoka Majoi mimi saa 1 nipo hapa. Unaona bana, mapema nimefika huko ndo kwanza naanza kupamba pamba huko. Unaona bana. Kwa hiyo Yanga ilipo mimi nipo, na ndio maana sasa hivi unajua kuna hata barua juzi Yanga, viongozi wa Yanga wameitoa kwamba endeleeni kuhamasishana kuelekea wiki ya mwananchi pamoja na kuelekea ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Unaona bana, kuna barua wameituma. Sasa kwa sababu mimi najulikana, kwa sababu ukisema sasa uzurule mtaani umfuate kila mtu hutomaliza. Na ndio maana sasa tunatafuta vyombo vya habari kama hivi. Unajua chombo cha habari kikiruka ndani ya dakika moja bebane, watu si chini ya milioni huko. Kama unaona sasa hivi watu wakifungua wakiniona mimi sura yangu tu, ah, mzee leo kaongea nini? Na ndio maana unakuta mimi nisipoongea kwenye media ndani ya siku 4 watu wananipigia simu, mzee upo Tanzania hii, Dar es Salaam hii au umehama? Naambia mimi nipo. Akamwambia hatukusikii ndugu yetu, maana tunaona wengine wanaongea wanachongea kelele. Tumekuzoea sisi, wewe ambaye yani umekaa kihamasa hamasa, kitimtimu, yani unajua uongeaji wangu mimi, yani kuelimisha, hamasa hamasa. Ukitaka habari za ndani za ndani za Yanga unaweza kumfuata Bumbuli, kama sasa hivi yupo Nugazi, sasa hivi yupo Manara, unaweza kumfuata. Lakini ukitaka huku kwenye mambo ya uhamasa hamasa huku, bwana, unakutana na moto wa gesi eke tima kwa mdomo eke mzee wa hip hop Muheo G.
Sasa ndugu yangu, wapo watatu sasa hivi. Bumbuli umemtaja, Nugaz, yupo Manara. Sasa hii itakuwaje? Klabu moja wasemaji wengi.
Ah, bwana wewe. Kwani hata hizi media ziko nyingi bwana. Bumbuli ataongea radio ile. Nani Manara ataongea radio ile. Nugazi ataongea. Kwa hiyo hizi media zipo nyingi. Unaona bwana? Kwani hata wale Simba walikuwa wanatupiga piga mikelele kwa sababu hiyo. Iko kuna Simba kubwa. Kumbe kelele za Manara. Unaona bwana? Kwa hata huku kwenyewe sasa hivi bwana akipiga kelele Manara peke yake, unaona bwana, watu wanaiona tena Yanga kubwa. Kwani ile Simba ilikuwa na bihela hii Simba kubwa. Kisa Manara. Sasa alivyoondoka Manara, si unaona mwenyewe. Unajua ule mti wa mwembe. Mti wa mwembe, yani jua kali linavyozidi kuwaka na kile kimvuli, unaona bonge la mwembe. Sasa ukitopanguza ile matawi, ala kivuli hamna. Sasa na Simba umetoka mwembe umeweka ule nani ule mti wa nani ule wa umeme ule, mstimu wa umeme. Ai ai ai. Mtimu wa umeme kwa unajua ukipigwa na upepo utikisika uyumbi. Unaona bana, ndio kuwepo hapa sasa hivi Simba. Na hatujui sasa hivi kwa msajili nani. Tu hatujui sasa hivi msemaji wa Simba nani. Yani ndio maana hata Simba Day yenyewe haieleweki, tunaiona tu kwenye Facebook, kwenye YouTube tena tuioni tena. Hatujui Simba ile sasa hivi imekaa ka treni. Kama unajua treni ilipo jicho moja, tena ukiwa unapita barabara unaweza ukasema boda boda inakuja, kumbe ndio treni kubwa hilo. Lakini Simba imepoza, yani ndio nikusema kwamba ile sasa hivi imekufa, unaona bwana. Kwa wale waache waendelee kufarijiana. Anajua sasa hivi anachukua vi edit vile vya kusema sijui wameanza kuanzisha bendi. Lakini pale waliposema kwamba tumeenda kuchukua Kongo wengi tumeanzisha bendi, jamani alikufa tano pale, Hamza alipigwa pale. Unaona bwana. Kwa sisi tunaendelea kuwachukua wale watu wale wa kunyuga tano, na hiyo tano tunakuja kumpiga tarehe 25 mwezi wa 9 pale uwanja wa Taifa. Unaona bwana. Ile klabu bingwa aliweza kufika robo finali. Sasa sisi tunaenda kuchukua ubingwa wenyewe, na dhamira tunayo, sababu tunayo, nguvu tunazo. Bwana, subiri wiki ya mwananchi tuizindue. Bado tumsubiri mwana Nigeria pale atakuja kujiuliza mwenyewe, hivi ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote suruali hazioni? Unaona bwana?
Baada ya Manara kutambulishwa, Simba jana alitoa kauli akisema kwamba mashabiki wa Yanga waache kulialia. Sasa tunaenda kubeba ubingwa unaofuata mara ya 28. Hii inadhihirisha kwamba wao wa Simba kwa kiona nyie mnalialia sana kwa TFF, bodi ya ligi. Hii unaizungumzaje kwanza hii kauli?
Kwa Kwa TFF mimi sikatai. TFF kweli walikuwa wanatunyanyasa. Tukipeleka makesa zasikilizwa na yapiga kwenye makabati. Bwana likifungwa goli bwana utakuta huku kwetu sisi anasema offside, akifunga Simba saa nyingine Simba ndo kazidi, lakini unakuta na ruhusu kati. Bwana likicheza li Simba tumeona mechi nani za nusu finali kombe la Azam Federation wamecheza nani kule. Refa namuona anawaelekeza kabisa. Yaani anashindwa kuwaelekeza timu zote mbili, anamuelekeza wachezaji wa Simba kwamba hawa wananizonga zonga, nyinyi pigeni mpira mimi nitaruhusu kati kule, unaona bwana. Kwa sababu sheria inapopigwa faulo lazima filimbi itoke kwa refari. Sasa tumeona kile kifaulo kwa kimepigwa kiajabu ajabu, mwisho wa siku tulijua labda level atapuliza filimbi kwamba mpaka ni ruhusu filimbi, tunakuta na ruhusu kati, unaona bana. Haya, ukija mechi tuliocheza Kigoma na Simba, alipoona mpaka dakika 70 Simba ulimi ndala, ikabidi sasa pale utumike cha kubanga cha kubanga, mwisho wa siku amelishwa kadi nani huyu Tonombe, wana kadi nyekundu ili mradi tuwe pungufu, mwisho wa siku anakuja kutupiga kelele anakuambia wametushona.
Sasa ndio hivyo Manara ameambia muache kulalamika.
Kulalamika kama TFF wanatuonea tunalalamika vile vile, unaona maana?
Amesema muache kulalamika.
Kama TFF bado anatuonea vile vile, tutafunga goli la halali bwana. Tulifungaga goli na Namungo kule, unaona bwana. Mwisho wa siku goli limekataliwa, unaona bwana. Mwisho wa siku siku ya pili yake refa yule kafungiwa. Haya basi tugeni na hizo pointi kimya, tukatoa sare mechi kule. Sasa kama kweli lile goli sio halali, huyu refa kafungiwa kwa sababu gani? Sasa utakosa kulalamika hapo? Hata kama ni wewe mmefunga goli la halali limekataliwa, mmesema offside. Alafu siku ya pili yake refari yule yule kafungiwa. Sasa bwana, utakosa kulalamika hapo? Kulalamika kutakuwa pale pale. Kinachotakiwa waamuzi pamoja na TFF wafuate sheria. Unaona bwana, wafuate kile sheria ambazo za soka duniani. Tena kama zilikuwa kifungo 18 bwana, wafuate 50 kabisa. Unaona haki. Bwana, wakifuata haki baba, Simba misimu 8 ubingwa atausikia. Kwa sababu sasa hivi hatujamsajilia usajili kwa ajili ya Simba tu. Tumesajili usajili huu ni kuvibomoa bomoa mpaka vikie ambavyo vinatumika na timu ya Simba. Yaani ni kuvibomoa vinani vile vitimu vya ajabu ajabu vyote. Unaona bwana, kama tulikuwa tunamtolea povu Simba, tunatoa povu kwa timu zote za Tanzania bara zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Unaona bwana, hatuachi kitu sasa hivi. Yaani sasa hivi kama ni mwanajeshi kaingia porini, kapiga ile bomu, kaua nzige, kaua mbu, yani wadudu wote porini kaua. Unaona bwana, ndio safari sasa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba hiki ndio kipindi cha wanayanga kutamba. Yaani hiki kipindi hiki cha mapumziko. Ligi ikishaanza kimya, watu wanaanza kulia tena. Hiyo unaizungumzia?
Dalili ya mvua ni mawingu ndugu yangu. Yaani wingu lenyewe unajua kabisa la mvua. Kwa sababu huyo Simba mwenyewe analalamika hivyo, ajue kabisa jamani. Ndani ya misimu minne muulize Simba kaambulia pointi ngapi kwetu? Ndani ya misimu minne kaambulia pointi 4. Mimi ndani ya misimu minne alochukua yeye ubingwa nimechukua pointi 16 kwake. Sasa atasemaje kwamba sisi tulikuwa tunakuja hivi kwamba tunazitolea povu mechi za Simba na Yanga. Mwisho wa siku tunakuja tunajiamini na kikosi tulichokuwa nacho bora, tunakisahau hiki KMC. Kumbe hiki KMC hiki ndo kimenunuliwa na timu ya Simba. Sasa hivi tushalibaini hilo. Sasa hivi mpaka hivi KMC tukiingia dakika ya kwanza ile filimbi PM pia baba ukiweka mguu unaweka shoka.
Sasa Simba wanasema Yanga alikuwa anamfunga Simba sababu kwa kuna jipu pale na jipu limetoka.
Jipu gani wapi?
Simba huyo Manara.
Nani Manara?
Katoka, alikuwa anasababisha mechi ile ya watani.
Ehe. Sasa anasema hivi, mpiga kelele siku zote kelele zitakuja kufikia kikomo, kwa sababu hata hiyo tarehe 8 wakasema sisi tumesanda, wakapiga sana kelele, tukaambia siku zigandi baba. Tarehe 3 ilivyofika ndio ikaja kujulisha kabisa nani aliyokuwa anamkimbia mwenzie na nani ambaye alikuwa bora. Baba kafa mbio, kafa mmoja pale, pointi 3 tumebeba. Kwa hiyo ikaonekana siku ile ile kwamba sisi tuko bora, bali wao ndio waliotukimbia tarehe 8. Kwa sasa washaanza kupiga kelele na hivyo walivyokuwa wanahakiwa na mtu wa kuwatetea kashaondoka. Bwana, tarehe 25 na 5 mwezi wa 9 siku ya Zigandi tutakutana uwanja wa Taifa pale. Ndugu yangu, safari wanakimbia tena tarehe 23, tarehe 25. Unaona bwana, itapelekwa mpaka msimu ujao. Unaona bwana, mimi nimekwambia hivi bwana, mwezi wa 9 sio mbali. Unaona bwana, kwa sababu nikiangalia wamemtoa Chama, wamemtoa Miquissone, wametoa Kuku, wameleta Bata. Kuna nini tena hapo? Unaona bwana, mimi sina hata pressure mwaka huu ndugu yangu. Yaani mimi naona kabisa ubingwa ule pale, kabati la kwanza hilo. Ile ngao ya jamii ile. Hilo la kwanza hilo. Baba tunatengeneza chumba ligi kuu boom ndani, FA boom ndani, ligi kuu tena boom ndani baba. Mimi nimekwambia klabu bingwa tunabeba. Unaona baba, kama nilivyosha hapa mimi mwenyewe. Tukikosa ubingwa mwaka huu, muhe mimi naondoka zangu Iringa kulima, unaona baba. Naenda kulima nyanya na kugema ulanzi mimi, unaona baba. Mimi nimekwambia mwaka huu kwetu, wale wanatembea kinyonge nyonge, watembee namna hii. Tena ikiwezekana tupa mikono mgongo.
Mpaka kwenye kichogo, unaona bana. Mimi nimekwambia hivi, amini usiamini bwana, wewe utakuwepo uwanja wa Taifa tarehe 29. Hii wiki ya mwananchi, njoo uone vifaa tunavyotambulisha pale. Baba, mashine, kwa sababu wanasema kwamba kuna ile wanasema kwamba unajua mara ya kwanza tulikuwaga tunajikwaa, alafu ukidondoka kama kule unaenda kuangalia pale ulipodondoka tu, ila hutaki kuangalia kitu gani kilichokukwaa hapa nyuma. Kwa sasa hivi tushakijua, tunaanza tukidondoka tunaangalia hapa kwanza, alafu tunaenda kuangalia kule. Kwa hiyo anasema unaweza ukatengeneza nyumba nzuri ukapaka paka rangi ukaweka malumalu, usipoweka mlango watu wakipita wanajua gofu hiyo. Kwa sisi nyumba yetu tulikuwa tunaitengeneza nzuri, tulikuwa tunasahau milango. Kwa mimi nawakumbusha viongozi wa Yanga wakumbuke ili waweke milango. Yaani nyumba yetu kila msimu tunasajili lakini milango hatuweki. Sasa nawakumbusha milango aweke. Wale wenzetu wanatulogea wachezaji wetu. Unaona bana?
Kwa hiyo watu wanakuita jina jipya bwana. Nimesahau bwana. Kuna jina ambalo lilitoa wewe mwenyewe.
Wapi tena?
Umesahau ndugu yangu?
Jina jipya?
Wanakuita Kinyemba.
Nani huyo?
Watu mashabiki wanakuita mzee wa Kinyemba.
What? Yani
Nimesikia wanaita Yanga Kinyemba FC.
ile kamati ya ufundi. Unaona bana, ile kamati ya ufundi ikifanya kazi ipasavyo, ambao mimi kule nyumbani kule Iringa kunaitaga Kinyemba. Unaona bana, yani unajua hata kule nyumbani kule kinaweza kanyesha mvua kubwa, alafu mwisho wa siku ile mvua ikakata vup, alafu unakuta mahindi yale kama lishaanza kuchipuka, mwisho wa siku yale mahindi yanaanza kukauka. Sasa tunarudi kwenye mizimu, tunaomba mizimu pale nini, yani kabla mjatoka kwenye ile babali inadondoka mvua. Unaona bana,
Unaonaje ile jina mashabiki ambao wanakuita sasa?
Nani? Mimi sijalisikia.
Wewe pitia kwenye mitandao. Naliona hili Kinyemba.
Mimi sijaliona, maana mimi kwa sababu interview zangu zote ambazo mimi nazifanyaga zote nikirudi nyumbani kwangu lazima nizipitie. Najua niliongea nini ili hata siku nyingine kama nitaitwa na mwandishi wa habari, najua sehemu fulani niliongea hivi, niongea hivi, kwa hiyo atakapokuja kuniuliza tena kule nabadilika, naongea hivi, naongea, naongea. Sasa hiyo ya kusema Kinyemba sija. Kama ni comment, comment hizo zisikutishe, kwani hata janie hapa hata engineer wote anaweza kaongea watu wakacomment anavyotaka yeye. Unajua kila mmoja unajua kishashiba ubobwa na ugali. Yaani anaongea anavyotaka, anavyojitaka kwa sababu kashashiba. Lakini akiwa na njaa hawezi kulopoka lopoka, lakini akiwa ameshiba lolote linamtoka tu. Unaona bana? Kwa zile comment zisikutishe. Unaona bana? Hayo ni maneno tu ya binadamu, kama unavyojua binadamu. Kutoka mdomo huu ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akupa bure, uweke vocha, uweke nini. Kwa watu waongee, kucomment ndio maana nasema kucomment na kulike. Kwa hiyo ina maana kucomment ili mradi tu kama labda wanavyosema kwamba usitukane, lakini kuna watu wengine wanatukana. Kwa hiyo watukana situkane, mimi nitabaki kama mweo ji Mashaka Kapingo kutoka Iringa. Unaona bana?
Hili jina letu sasa la mzee Utopolo tunaendelea nalo, ndio tunaliachia hapa.
Kwa unajua kuna kitu kimoja. Unajua hiyo ni kwangu mimi yani. Yani itakuwa ni ngumu yani da, yani sidhani, kwa sababu hata sasa hivi tulikuwa tunatoka huko mzee wa Utopolo, mzee wa Utopolo. Na siku moja kuna jamaa alinipigia kwenye line ambayo imezoeleka ile. Unaona bana? Sasa mimi nilikuwa sipo. Nilipokuja kuiona ile miskolu, nikuja kuangalia kuna mtu fulani amenipigia afu namba ngeni. Sasa nilipojaribu kupiga kwa line kupitia ile line nyingine sasa. Nilivyo alipokea wewe nani? Nikamwambia mimi naitwa Mashaka. Mashaka wa wapi? Nikamwambia mimi Mashaka wa Majoe. Ili nikamwambia mimi Mashaka mimi simjui, kakata ile line. Unaona? Kakata ile simu, unaona bana. Baadaye nikaja kumpigia, kakata tena. Nilipokuja kumtumia message nikamwambia bwana usikate, nimetumia hii line nyingine, mimi naitwa mzee wa Utopolo. Ndo akanipigia nikamwambia mimi Mashaka mimi silijui bwana. Unaona bana. Kwa unakuta jina la Mashaka watu walijui. Unaona bana. Na ndio maana hata wengi nikiwagea namba zangu anaandika mzee wa Utopolo. Unaona bana? Kutokana na nini? Yaani ile kama hiyo ishanivaa kama nilivyokuambia kwamba nataka hata nifungue kampuni yangu. Kule Majoe kule kuna jamaa anataka kufungua car wash ya kuoshea magari. Itakuwa inaitwa mzee wa Utopolo car wash. Unaona bana? Kwa yani kufutika kwangu ngumu. Unaona bana? Mimi kwangu alifutiki. Unaona bana? Labda wao wenyewe waamue sasa wasiniite, lakini hata wanayanga wenyewe wananiita.
Lakini wanayanga sasa umewaharibia jina.
Jamani, hivi kati ya mimi na Manara, mbona Manara kasamehewa? Jamani, unajua siku zote usifanye mambo ambayo yani yatakuja hata wewe mwenyewe siku ya mbinguni itakuja kukuhukumu. Na mimi nataka nione hapo. Kwa sababu Manara jamani, neno la utoponi nitoa mimi ndani ya siku moja tu, mwisho wa siku ni kwamba lazi. Lakini Manara povu lilikuwa linamtoka na anatukana mpaka viongozi. Lakini mwisho wa siku yule pale kasamehewa, yupo ndani kule.
Lakini Manara hataendelea nalo.
Unaona nani?
Wewe unaendelea nalo bana.
Mimi Arifi Kutokana na mimi ndo limenitoka siku ile, unaona bana. Lakini alolizagaza nani? Unaona bana. Alolizagaza Manara, unaona bana. Sasa Manara huyo huyo alikuwa analizagaza na watu mpaka ilifikia kipindi Manara amemchukia. Leo Manara yule pale anapongezwa na kavalishwa jezi ya Yanga, yule pale wamemsamehe. Kwa na mimi nisamehewe, unaona bana. Hala inakuwaje msamehe huyu usimsamehe? Wewe utaonekana mnafiki, unaona bana. Kama msamehe huyu, alikuwa anatukana mpaka viongozi, alikuwa anaifanya mpaka Yanga inafungwa, tena naweza kusema alikuwa anatumika upande wa Simba, alikuwa anasababisha mpaka Yanga inapoteza makombe. Huyu kasamehe. Kwani usinisamehe? Na mimi sasa hivi natembea kifua wazi, atakuja kunivaa naambia nenda kamvae yule. Mbona yule umemsamehe? Unaona bana. Kwa malipo hapa duniani, unaona bana.
Baba, neno lako moja la mwisho ambalo unaweza kuambia labda wana Yanga kuhusiana pia hata na swala leo, lakini pia hata klabu yenyewe.
Bwana, mimi nachowaambia kwamba kwanza ni upongeze uongozi wa Yanga ukiongozwa na Dr. Mshindo Msolwa kwa kazi anayoifanya, maana bila Msolwa GSM tusingeiona, maana ukiangalia kipindi kile Yanga haipo na ni Msolwa hayupo, GSM alikuwa hayupo, lakini leo hii Mshindo Msolwa muhe mwenzangu yule yupo kaitafuta kampuni ya GSM, anatubunia mijezi mizito mizito na mikubwa, unaona bana, ina jezi unaona ina hadhi kabisa, unaona bana, hii ni ya zamani, nyingine imetoka mpya kweli kweli, unaona bana, ametuletea katibu misimu mingapi mizima mingapi tumekosa ubingwa, lakini wanajitahidi kuleta wachezaji waliokuwa bomba, waliokuwa vizuri, bali upande wa pili tupiga miba. Kwa hiyo mimi naweza nikaambia pongezi kwa hapo, ila ninachowaambia mashabiki wenzangu kwamba kama kuna mtu yoyote labda tulikwazana hapo kipindi cha nyuma, kama tufuate kama t-shirt yetu tunavyosema daima mbele nyuma mwiko, tunakwenda kuanza msimu mpya 2021 22, ya nyuma tuachane nayo, msimu uliopita tugange yajao tuachane nayo uliopita. Kwa hiyo tuendelee kuisupport timu yetu, yani mimi naweza kiujumla, yani nasema nikasema nikawapongeza kiujumla uongozi wa Yanga pamoja na mashabiki, tuendelee kuiunga timu ya Yanga Africans. Na nene ngumulongela dena Msolwa kwamba nene ndimwe ndimuyago ndimkwamisi nakutenenaga wendelele kuiunge Yanga yetu lunofuleta wachezaji vanofuma nofupopa Yanga ili mpaka kuilinga siku bolubite pala palula pala abahe mbe vale batiedenaga Msolwa kafanyike kasi nofu mbele ya Yanga pala bwana, hicho kihehe hicho, lakini mimi najua Msolwa atakielewa kwa sababu Msolwa mimi ni ndugu yangu, ni muhehe kabisa, ni muhehe kabisa, sio kusema kubahatisha. Kwa hiyo mimi najua bwana yalopita amepita, tugange yajayo. Kama kuna mashabiki walikuwa wamekata tamaa kuja uwanjani, mimi naweza kusema kwamba yale ni moja ya matokeo.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania